Lakini mlichofanya hiki ni kwa faida ya Watanzania wote. Mlichofanya hiki ni kuacha alama. Kesho na kesho kutwa kama haupo, bado watu watakukumbuka. Kwa kawaida binadamu huwa hatupendi kuacha alama. Tunafikiria tukiacha fedha nyingi sana kwa familia zetu tutakuwa tumejenga familia zetu, kumbe tumebomoa familia. Kwa mimi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, niwashukuru sana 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 wadau kwa kazi mliofanya. Kituo hiki tunaokifahamu hakikuwa hivi, lakini leo kila mtu akifika anaangalia, anatikisa kichwa. Msione mmepoteza, jueni tu kwamba mmeongeza fursa, na aliyejua anaona mlichofanya. Lakini niwaombe wadau wengine, niwaombe sana nchi nzima, tusaidie jeshi la polisi. Usalama ndio kila kitu. Unakwenda msikitini, unakwenda kanisani kwa sababu ya usalama. Usalama usipokuwepo, huwezi kwenda msikitini, huwezi kwenda kanisani, huwezi kuabudu, huwezi kufanya maendeleo yoyote.
Huu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba lazima askari wawe na maeneo mazuri ya kufanyia kazi, lakini pia na wananchi waweze kupata huduma nzuri. Wadau hawa kujitolea, lakini pia na kushirikiana na serikali ni kazi kubwa, naomba tupigie makofi. Mheshimiwa Rais kama asingetupa nguvu ya kufanya hizi kazi ili watu hawa waweze kupata huduma nzuri, kama tunavyojua ni serikali ya wanyonge, na wanyonge ni hawa wanaokuja hapa kupata huduma. Mimi nadhani hakuna mtu mwingine zaidi ya Magufuli. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Ambaye yeye pia ndo amiri jeshi mkuu, anasimamia, anataka askari wake waweze kuwa kufanya kazi katika mazingira mazuri, lakini na wananchi wapate huduma ukiwa katika eneo zuri.
Kwa hiyo mimi kijana anayefanya ubabe namhurumia sana. Fanya ubabe kwa ajili ya maendeleo yako na familia yako, au sio? Sio ubabe wa kupambana kufanya fujo bila sababu ya msingi. Maana mwisho unapata tabu, unafungwa wewe, unaacha familia yako. Sawa sawa jamani?